Ni mwana mfalme, nimetikia wito wako.
Bedui, nilishakupa onyo juu ya kuwaua wanadamu. Kwa nini unatenda ukatili sana kwa wanadamu? Kwa nini unawaua wanadamu?
Dunia hii ni mbaya sana na binadamu wabaya sana. Suleiman ni mwana mfalme, utawala wako ulikuwa ni mbinguni kule kwa baba, lakini hapa duniani utakisha na binadamu wote.
Bedui, kama utaendelea kufanya hiki unachoendelea kukifanya, sitokaa kukuacha ukaishi hapa duniani. Nawe utakufa.
Wewe ni nani?
Na wewe ni nani? Unauliza mimi ni nani? Unatoka wapi?
Hivi mbona umependa sana kutufuatilia? Mbona unapenda kutuua? Wengi umewaua. Eh? Kwani tumekukosea nini?
Mama, nimekuja kukuchukua kutokana na matatizo yaliyotokea. Nimeona sio vizuri kukaa peke yako. Nimeamua nije nikuchukue twende tukaishi kule kwetu.
Sawa mwanangu, lakini sasa kama unavyoona miogo yangu bado sijalimia, afu mahindi bado sijayatoa shambani. Sasa kama nitaenda kule vitu hivi nitaacha vipi? Bora tu afadhali niwe nilimie kwanza ya mahindi, nitoe kwanza mahindi na nilimie hapa hii miogo, kisha hapo utakuja kunitoa kunichukua.
Haina shida mamangu. Kutokana na mazingira yalivyo, itabidi tu sisi tuje hapa tukusaidie kutokana wewe upo mpweke, huwezi kukaa muda mrefu peke yako kutokana unakumbuka mengi. Maisha yenyewe ulikuwa tu na mwanao ndo yule mmoja. Itakuwa sio vizuri sana, itabidi tuje tukusaidie nyumbani.
Naam.
Huyu ndiyo aliyokuwa mume wa Mariamu. Na hata hivyo, yaani tumekaa nao vizuri sana huyu baba. Hana matatizo yoyote. Kwa hiyo ndio shemeji yako huyu.
Sawa, shemeji. Karibu sana shemeji.
Asante sana.
Hapa ndo kwa mama, mimi nipo hapa nimekuja kumsaidia mama kazi ndogo ndogo. Najua unafahamu matatizo yaliyotokea, nimekuja kumsaidia kulimia limia hapa. Ili mradi naye nimpunguze upweke kidogo. Kwa hiyo tupo pamoja shemeji. Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu.
Kiukweli shemeji, mimi kwanza niseme asante sana kwa kunikaribisha, lakini pia mama naomba asijisikie vibaya kwa sababu labda binti yake imetokea tatizo kama hili, Mwenyezi Mungu amemchukua, akaona labda mimi nitakuwa mbali na yeye.
Sasa
Hapana, mimi bado huyu ni mama yangu, hata kama hatujazaa tuna mtoto, lakini bado huyu ni mama yangu, kwa sababu namheshimu, ananiheshimu, mjali, ananijali.
sawa. Ni kweli.
Toka nafika hapa mama, yalikuwa ni mapokezi yake mazuri, na nashukuru Mungu mpaka sasa bado ana mapokezi mazuri kwangu mimi. Kwa hiyo mimi niseme mama yangu usijisikie vibaya, tupo wote kwa pamoja. Kwa lolote linaweza kutokea, basi tuko tayari kukusaidia au tuko tayari kusaidiana. Na nipende tu kumtambulisha rafiki yangu ambaye tupo wote kwa pamoja naye pia huwa tunasaidiana kwa mambo mbalimbali madogo madogo yanayotokeza. Kwa hiyo nikaona naye anisindikize kuja hapa kuja kukuona mama.
Mama, tupo pamoja, usijisikie mpweke, chukulia kama sisi pia wanao, tupo pamoja muda wowote, kukiwa na shida usijali, tukituita tutasaidiana.
Hata mimi vile vile nashukuru kwa sababu mnavyokuwa mnakuja kunitembelea na mimi vile vile roho yangu inakuwa inaridhika. Kwa hiyo na wewe baba nakukaribisha, karibu sana hapa kwetu.